Zangu wapenzi, tumefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kuchukuliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya Mungu wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawanyenyesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Heaven na Jacqueline, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. David, unampokea Jacqueline kama mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Jacqueline, unampokea Heaven awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo, niko tayari.
Ukubaliano wenu huu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi zitakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Itikia amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Wa chumba chema. Ni mume na mke halisi wa ndoa. Naomba tuwashangilie wakati tunapongezana. Tusimame. Ndugu zangu, tuombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Tasali nikitaka kusema